Baba, tunakushukuru Bwana, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa zote na heshima zote ni zako asubuhi ya leo, haufananishi na kitu chochote hapa duniani na mbinguni. Baba, utabakia kuwa Mungu. Wewe utengenezaye njia baharini, wewe utulizaye mawimbi, jina lako liinuliwe na lisifiwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo tukiomba Bwana ukazidi Bwana kututia nguvu, ukazidi kutupa neema zaidi katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa sababu ya hiki kipindi tunachoingia cha kusikia neno lako. Bwana, kuwa pamoja nasi. Asante kwa mtumishi wako Bwana anaposimama kuzungumza mausia yako. Tunaomba Bwana ukamtie wakfa, ukazidi Bwana kumwagilia mafuta na kumpa ufunuo zaidi, ukamtumie kadri na mapenzi yako Jehova. Nasi tunaposikiliza Bwana pamoja na wale wanaotusikia mtandaoni, Bwana ukatutayarishe, Bwana ukafungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kukuelewa na kufahamu neno lako Bwana, ukitubariki kwa sababu wewe ni Mungu. Tunaomba neno lako Bwana likashuke na nguvu nyingi Bwana, likaweze kuleta ukombozi, likaweze kufufua mtu Jehova, likaweze kuponya moyo wa mtu, likaweze kuokoa mtu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa yote Bwana, twajikabidhi kwako Bwana, tukinyamaza kimya ili Bwana ukatuzungumzie na kutuhurumia, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba haya yote tukiamini. Amen. Tupige Bwana Yesu makofi.
Amen, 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 amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Hamjamboni wapendwa. Praise the name of the living God. Situpigieni Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. Nina shukrani sana mbele za Mungu siku ya leo kwa sababu ya wema wake. Ameniokoa, amenilinda, ameniendeleza vizuri. Ninazidi kutembea ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu ainuliwe. Ninawakaribisheni nyote katika ibada yetu ya siku ya leo. Mungu akawabarikini kwa sababu ya kuhudhuria katika jina la Yesu Kristo. Asante pia kwa sababu ya wale ambao wanaonisikiliza wakiwa karibu nasi from the surrounding. May God bless you so much katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ninawashukuruni pia wale ambao mnaonifuatilia katika mitandao. Mungu akawabarikini. Nyinyi ni wa maana sana katika huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mko karibu unaposhare hii message, unapotag marafiki, unapoendelea kuingia katika YouTube yangu ambayo ni katika inaitwa Reverend Godfrey Kim. Unaweza kwenda pale, unaweza kufuatilia mafundisho haya yote, na zaidi unaweza kusubscribe. And by the way, subscription, unapo subscribe ni free, hakuna kitu unakuwa charged. Kwa hivyo Mungu akubariki katika jina la Yesu. Jina langu ni Reverend Godfrey, Senior Pastor katika Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa leo katika kanisa la Jerusalem Live. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. So nataka tuingie katika neno la Mungu sasa ili tuweze kusikia vile Mungu anavyotaka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunasoma kwenye kitabu cha Mathayo, mlango wake ni wa 25. Mathayo mlango wake ni wa 25. Tutaweza kuangalia kuanzia aya yake ya kwanza tuteremke, kwa sababu kuna maneno mazuri sana pale ambayo Mungu amenipatia kwa sababu yako ili tukaweza kuyasikia katika jina la Yesu. Imesema ni kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 25 na no, Mathayo 25, Matthew chapter 25 and verse 1. Tuteremke kidogo katika jina la Yesu. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza, kisha baadaye ndugu yangu atanisomea kwa lugha ya Kiswahili. Maandiko yanasema namna hii: Then will the kingdom of heaven be likened to 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom. And 5 of them were wise, and 5 were foolish. Those who were foolish took their lamps and took no oil with them. But the wise took oil in their jars with their lamps. While the bridegroom tarried, they all slumbered and slept. And at midnight there was a cry made, "Behold, the bridegroom, go out to meet him." Then all those virgins arose and trimmed their lamps. And the foolish said The wise, "Give us some of your oil, for our lamps are going out." But the wise answered, saying, "No, lest there not be enough for us and you. But go instead to those who sell and buy for yourselves." And while they went to buy, the bridegroom came, and those who were ready went in with him to the marriage, and the door was shut. Afterwards, the other virgins came also, saying, "Lord, Lord, open for us." But he answered and said, "Truly I say to you, I do not know you. Therefore watch, for you know not the day nor the hour." Soma kwa Kiswahili ndugu yangu.
Inasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Niinulie mkono wako Bwana Yesu asifiwe. Nina shukrani sana kwa Mungu kwa sababu ya neno hili ambalo ninajua ya kwamba Kristo ataenda kutupatia ujumbe mzuri ambao unafaa katika jina la Yesu Kristo. Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni how prepared are you? Umejitayarisha namna gani? Atukuzwe Bwana Yesu. Yesu Kristo akafundisha kuhusu ufalme wa mbinguni na akatoa mfano wa vile kunavyofanyika katika harusi, na akasema kulingana na wao, na ninaona ya kwamba katika vile Yesu Kristo anavyoelezea ilikuwa tofauti kidogo na jinsi vile sisi huwa tunafanya. Maandiko yanasema ya kwamba wasichana ambao walikuwa ni wanawali wakaandaliwa kwenda kwa harusi. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba wakajiandaa. Hawa walikuwa wanabeba taa zao mikononi mwao, pamoja na kujiandaa, pamoja na kujirembesha, pamoja na kuvalia mavazi rasmi, walikuwa wanajibebea mataa. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba wakakuwa 10 wote kwa jumla, wakajiandaa sana ili kwenda kukutana na bwana harusi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema hivi, walipoondoka wakajitayarisha vizuri, na wote walikuwa wanajiona wakiwa sawa, kwa sababu wote walitamani kwenda kukutana na bwana harusi. Maandiko yanasema ya kwamba aya yake ya pili, lakini kukaonekana kulikuwa na watano waliokuwa na hekima na wengine watano ambao walikuwa ni wapumbavu. Bwana asifiwe. Inaonekana namna gani? Wote walikuwa sawa na walikuwa wanataka kwenda kumlaki bwana harusi, lakini kuna kitu kinaitwa determining factor. Kuna kitu ambacho kiliingia pale kikatofautisha kati ya hawa na wale wengine, watano ambao walikuwa wenye hekima na watano ambao walikuwa wajinga. Na maandiko yanasema ya kwamba aya yake ya tatu, soma hapo, aya ya pili hapo.
Aya ya pili yasema, watano wao walikuwa wapumbavu
Watano wao walikuwa ni wapumbavu
na watano wenye busara.
na watano walikuwa wenye busara. Kwa nini walikuwa wenye busara na wengine wakakuwa ni foolish?
Wale waliokuwa wapumbavu
Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao na hawakuchukua mafuta pamoja na wao.
walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Naam.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Tofauti sana na mabibi harusi tunaojua ya kwamba huwa wanajitayarisha kile ambacho unaweza pata wakiwa wamebeba, wanabeba shada la maua, unakuta ya kwamba amebeba maua, lakini hawa walibeba mataa. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba watano ambao walikuwa wajinga walibeba tu taa ambazo zilikuwa na mafuta ndani yake, lakini wenye hekima, maandiko yanasema ya kwamba walibeba taa zao na zaidi wakabeba chupa zilizokuwa na mafuta. Atukuzwe Bwana Yesu. Sijui kwa nini hawa wakafikiria namna hiyo. Sijui kwa nini waliona kana kwamba mafuta hii ambayo wamebeba ya spare yanaweza kuwaokolea mahali. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini wale wajinga ambao ni wapumbavu, maandiko yanasema ya kwamba hakuna aliyekumbuka kubeba mafuta ya ziada. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu songa katika aya hiyo nyingine ambayo ni ya 5.
Aya ya 5 yasema hivi: hata bwana harusi alipokawia.
Quickly, quickly, please. Hebu sikiliza sasa. Maandiko yanasema wote wamejiandaa, wote wamekuwa wamerebeka sawa, lakini kuna tatizo ambalo liliweza kutukia. Yule bwana harusi akakawia kuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord. Hebu fikiria katika harusi, bwana harusi akawie kuja. Ninakumbuka katika ujana wangu kuna harusi moja ambayo ilichelewa sana, ambayo nisijawahi kushuhudia nyingine katika maisha yangu, kwa sababu bwana harusi alifika mapema sana. Tukafika, nilikuwa msimamizi pale kijana, nikiwa nimejidunga kasuti mzuri, na tukakuwa pale tunangojea, tunafariji huyu jamaa, tunamwambia goja, mtu wako anakuja, it is just a matter of minutes, dakika kadhaa utasikia honi, utasikia poipo za magari, utasikia honi ya kwamba bibi harusi anaingia. Lakini tukakawia, saa 7 ikagonga, tukaendelea, saa 8 ikagonga, saa 9 ikagonga, bwana harusi akaanza kutoa koti, anaweka pale, anasema leo najiamini namna gani, sijui namna gani, kijasho chembamba kinamtiririka. Bibi harusi aliweza kufika saa 11 jioni. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana. Yule mchungaji aliyekuwa pale alisema hata wazazi siwangojei, kabla ya saa 12 utakuwa na mtu, akafunganisha haraka. Nakwambia namna hii, wakati mtu anapongojea bwana harusi ama bibi harusi kisha akose kufika kwa muda wake, mtu anaanza kupatwa na stress. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hiyo nilishuhudia. Tulijaribu kubembeleza huyu jamaa, alikuwa analia machozi, anasema leo ni haki leo kata leo kwa mimi nitakufa, sijui ni namna gani sasa, sijui kama kaima muile. Tunajaribu kupiga simu zinaingia hazichukuliwi, yaani kulikuwa kubaya sana. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema wakati wa Yesu Kristo alipotoa mfano huu akasema ya kwamba bwana harusi hakufika kwa haraka. Na unajua ya kwamba tofauti na harusi ambayo mimi nilishuhudia, unajua huyu ni bwana harusi alikuwa anangojea bibi harusi, na inasemekana wakahetiwa tiwakairetu ya kwamba mwanaume ni kujikaza kiume, kwa hivyo hangeanguka. Unafikiria ni wasichana wangapi ambao wangefaint kwa sababu ya kuona ya kwamba bwana harusi, fungua hiyo mlango tafadhali, kwa sababu ya kuona ya kwamba bwana harusi amechelea kufika. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema maneno haya ya kwamba bwana harusi akakaa, yaani watu ambao wamejitayarisha. Nimesimamia harusi kadhaa na nyingi kadhaa nyingi, na kuna mambo ambayo huwa ninaona mke wangu huenda na anakaa na bibi harusi ili kumtayarisha, anahakikisha ya kwamba amekuwa safi, amerembeshwa, amejipondoa sawa sawa. Bwana asifiwe. Hata unakuta hata yule kijana ambaye anafanya harusi, unahakikisha kila wakati unamwangalia uko namna gani hii vazi, unaangalia kama tai imesimama vizuri, unamwangalia kuhakikisha.
Ya kwamba ako sawa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema huyu bwana harusi alipokawia kuja. Hebu songa hapo mbele. Aya yake ya 5, anza hapo.
Aya yake ya 5 yasema hivi: hata bwana harusi alipokawia,
Aha. Hata bwana harusi alipokawia,
wote wakasinzia,
wote wakasinzia wakalala.
wakalala usingizi.
Bwana asifiwe. Wakalala usingizi. Bwana Yesu ainuliwe. Hebu fikiria bibi harusi. Si mnamwona akiwa na mavazi yale yake meupe. Yale mavazi ambayo yamerembeka, akiwa pia amejifunga hata uso hawezi kumuona. Wengine wamejipodoa kwa uso hata amewekwa ile ambayo ina shine, Yaani anameremeta hata kwa uso. Kisha baadaye alale usingizi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema wote wakalala usingizi kwa sababu bwana harusi amekawia, bwana harusi hajafika haraka, wakalala. Hebu ambia huyo mwingine, jameni, hakuna shida kama ya kulala. Yote Yesu akina akomage na kanitha. Bwana asifiwe. Hakuna shida kubwa kama kulala. Ni kukoma gutikoragwo na style. Unajua hakuna mtu analala na style. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anajielewa wakati amelala. Unalala na mwingine analala anapanua mdomo. Mwingine mate yanatiririka, unaona hai rotaro nene. Yaani hata unaweza kuogopa kumkaribia. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hakuna. Hiyo ni hatari kubwa. Na unajua baada ya kukula mtu anapolala unapata hata kuna mambo mengine huwa yanatendeka. Na ni vibaya sana ukilala. Bwana asifiwe. Ninakumbuka mtu mmoja ambaye alilala kanisani. Alilala tu vile watu huwa wanasinzia, akalala. Na alipolala mchungaji akasema, si wa huku, wa huko. Akasema, kama wewe ni mchawi inua mkono juu. Sasa yule mtu kwa sababu ya usingizi wake akasikia inua mkono juu. Akainua mkono. Hakuna hatari iliyo kubwa kama kulala. Bwana asifiwe sana. Hebu fikiria sasa kulala katika hali ya kiroho. Huyu ambaye analala na anatoa vituko mchana. Imagine mtu anapolala na anaingia katika usingizi wa kiroho. Hey! Atukuzwe Bwana Yesu. Hatari iliyoje jamani, wakati watu wanapolala katika usingizi. Maandiko yanasema ya kwamba wakati bwana harusi alipokawia wakalala usingizi. Soma.
Narudia mstari wa 5.
Aha.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Aha. Wote wakasinzia, wakalala usingizi. Ehe, songa.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi,
Usiku wa manane pakawa na kelele, ndiyo huyu bwana harusi anaingia, tokeni mwende mkamlaki.
tokeni mwende kumlaki.
Hey, atukuzwe Bwana Yesu. Wakati ambao hawakutarajia, wakati ambao yale mapondozi yamekwisha. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine hata mtu anapolala anatokwa na jasho sana. Praise God. Unatokwa na jasho wakati umelala. Unakuta ya kwamba sasa umeamka, unaambiwa kwenda kwa harusi. Lakini wakati ule unatoka kwa usingizi, mtu na matorotoro. Hata anashindwa niende pande gani? Ni pande hii ama ni pande hii? Anakumbuka kuna kitu alikuwa anahitajika, anakimbia pande hii. Atukuzwe Bwana Yesu. Wakasikia kelele, kwa hivyo kila mtu akasimama kwa njia yake, kila mtu akasimama mbio mbio kwenda kujaribu kuangalia ni namna gani. Songa tu mzee wa kanisa.
Mstari wa 7.
Aha.
Mara wakaondoka wanawali wale wote,
Wote, mimi napendezwa na hili. Wote wakasimama wakaondoka.
wakazitengeneza taa zao.
Wakazitengeneza taa zao.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara.
Na mara kwa sababu bwana harusi alikuwa amekawia, kumbe kuna taa zilikuwa zinazimia. Bwana asifiwe. Hazikuwa na mafuta ya kutosha, lazima zingewekwa tayari. Yaani lazima moto ungekuwa unaendelea kuwaka katika taa. Aha.
Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara,
Wale ambao ni wapumbavu wakawaambia wenye hekima,
tupeni mafuta yenu kidogo,
jameni, simtugawie tu mafuta angalau kidogo, kwa sababu taa zetu ndizo hizo zinazimia.
maana taa zetu zinazimika.
Songa. Aha.
Lakini wale wenye busara wakawajibu
Wale wenye busara wakawajibu Wakisema namna hii, sivyo hayatatutosha sisi na ninyi pia.
Wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mukajinunulie.
Shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie yao. Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Alipokuwa anazungumza, ukiangalia pale aya ya kwanza inasema then will be the kingdom of heaven, yaani hivi ndivyo itakavyokuwa ufalme wa Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na sasa ninataka nikuhamasishe, nikukumbushe ya kwamba bado Yesu yuaja. Ambia huyo mwingine Yesu yuaja. Haleluya. Na sisi sote ambao ni bibi harusi wa Kristo, kanisa ambalo limetakasika, kanisa ambalo limesafishwa, linahitajika liwe sawa, kwa sababu bwana harusi yuaja. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu uliza huyo mwingine, umejiandaa namna gani? Halo, atukuzwe Bwana Yesu. Sasa hapa ndipo tutakapojua walio wajinga, na maandiko yanasema walio wenye hekima. Halo, bwana harusi atakapokuja, hapo ndipo tutakapojua. Unajua hakuna pastor ambaye hatamani kanisa kubwa namna hii. Halo, praise the Lord. Kila pastor, hata mimi leo hii ukiniuliza, nina maono makubwa juu ya kanisa hili na vile hata nitakavyo lipanua liwe kubwa, liwe a mega church. Bwana asifiwe. Na liwe na watu zaidi ya 10,000, inawezekana. This wacha branches hii peke yake. Bwana asifiwe. Lakini shida sio kuwa na washirika. Shida ni kuwa na washirika wenye busara. Bwana asifiwe. Kwa sababu kujaza kanisa sio hoja. Kujaza kanisa na watu watoe sadaka sio kitu. Lakini wale ambao wako tayari kwa sababu ya kurudi kwa Bwana Yesu Kristo, hao ndio wako na haja katika nyumba ya Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Inahitajika washirika ambao kila wakati wamejiandaa, hata kama Yesu Kristo anaonekana kana kwamba amekaa, awe macho, asiwe mjinga. Hey! Atukuzwe Bwana Yesu. Ni wangapi wanasema Yesu akikuja saa hii tunakwenda naye? Praise the name of the living God. Tupigieni Bwana Yesu makofi katika jina la Yesu. Hata kama anaonekana kana kwamba amekawia, hata kama mawazo yetu yanaweza kuona kana kwamba amekaa sana, siku moja atafika. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema wale wenye busara, hata kama walikaa, taa zao zilikuwa on, taa zao hazikuzimika, na walikuwa na mafuta ya ziada, kwa sababu walijua ya kwamba bwana harusi anaweza kosa kuja haraka vile tunavyofikiria. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alisema namna hii, wakati tunapoplan, wakati tunapopanga kuishi duniani katika kitu tunaita investment, yaani kuwekeza, kuweka mali na kununua maploti na kujipanga kwa sababu ya maisha. Alisema namna hii, unastahili kukaa na kujipanga kana kwamba utakaa miaka 1000. Hebu sikiliza. Nani anaweza kukaa miaka 1000? Yaani ninajipanga, ninapangia, si niko na miaka yangu. Saa hii niko na miaka yangu. Ninapanga vile nitakavyoishi miaka 200 ijayo. 200 years to come. Yaani naona wengine wananichekelea. Wananiuliza miaka 200 wewe utakuwa wapi wewe? 200 years. Yaani ninajipanga kana kwamba nitaishi duniani. Lakini mimi ninaongeza nasema hivi, wakati tunapozungumza kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, tunastahili kujipanga kana kwamba anakuja the next minute. Atukuzwe Bwana Yesu. Yaani dakika hii nyingine Yesu Kristo anakuja. Praise the Lord. Kwa hivyo tunastahili kujiweka tayari. Usikubali usingizi wa kishetani. Usikubali usingizi ukuchukue. Kuwa tayari kila wakati, kwa sababu dakika yoyote Kristo anaweza kurudi. Praise the Lord. Na tarumbeta inaweza kulia. Na kama kuna kitu ambacho huwa natamani katika maisha yangu ni tarumbeta iliye in my days, ni tarumbeta iliye wakati niko hai, na especially wakati kama huu tuko kanisani. Praise God. Siliana vile tulikuwa tunaimba etokainaga hosana, tutaimba hosana. Vile kila mtu alikuwa anainua mikono juu, hata wazee wanainua mguu mmoja at least kuimba ili kuonyesha vile itakavyokuwa mbinguni.
Wakati huo ndio tutakaojua walio hekima wa hekima na walio wajinga. Bwana asifiwe. Ulize huyo mwingine, unaweza taka tarumbeta ilie sahihi? Sahihi. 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 Ni wangapi wanaweza kwenda? Ni wangapi ambao wako tayari? Unajua wale ambao watakao kwenda ni wale ambao wako safi, ni wale ambao wamebeba mafuta yao, ni wale ambao hawajalala usingizi, ni wale ambao mdomoni mwao hakuna uongo, ni wale ambao mioyoni mwao hakuna hila, ni wale ndani yao kuna kusamehe. Au kwa jana huja na mwadora. Kwani kuna watu ambao hujasamehe? Atukuzwe Bwana Yesu. Lazima tukubali ili tuwe watu wenye hekima katika jina la Yesu. Hebu malizia aya yake ya 13.
Ya 10. Okay. 10 hadi 13.
Nasema 13.
Alright. Inasema hivi. Basi kesheni kwa sababu hamuijui
Basi kesheni. Yesu Kristo akasema basi kesheni, kama vile ilivyobainika na ikajulikana, waliokuwa na hekima na waliokuwa na ambao hawakuwa na busara walijulikana siku hiyo.
wapumbavu.
Akasema basi kanisa kesheni. Ambia huyo mwingine kesha.
Kesha.
Hapana lala usingizi, kesha. Soma.
Basi kesheni kwa sababu hamuijui siku
Basi kesheni, kwa maana hamwijui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu.
wala saa.
Atukuzwe Bwana Yesu. Ambia huyo mwingine kuwa tayari, kwa sababu itajulikana tu wewe ni wa upande gani. Hebu fungua pia Warumi, nimalizie hapa. Warumi mlango wake wa 13, tuanzie aya yake ya 8. Warumi mlango wake ni wa 13 aya yake ya 8, na tukisoma aya yake ya 8 tutaruka twende aya yake ya 11. Tutasoma 8 kisha baadaye turuke 11. Inasema namna hii: Owe no man anything except to love one another, for he who loves another has fulfilled the law. Verse 11. Knowing that it is already time to awaken out of sleep, because now our salvation is nearer than when we believed. The night is almost over. The day is at hand. Therefore, let us cast off the works of the darkness and let us put on the armor of light.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
Anasema namna hii mtumishi wa Mungu Paulo ya kwamba tusikuwe na deni nyingine ila ya kupendana.
Kwa maana ampendaye mwenzake
Kwa maana anayempenda mwenzake tayari ameitimiza sheria.
ameitimiza sheria.
11.
Naam, tukiujua wakati,
Hapa ndipo nina haja napo sana. Baada ya kupendana na kuweka sheria ya kupendana, anasema ya kwamba lazima tujue na tufahamu ya kwamba tujue wakati, yani tuwe watu ambao wanatambua wakati. Ndio sio ndio mahinda mariko tule. Muulize tuko katika nyakati za gani? Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema tukijua tuko katika wakati gani?
kwamba saa ya kuamka
Saa ya kuamka katika usingizi, basi ndio hii imeshakwisha kufika.
katika usingizi imekwisha kuwadia.
Atukuzwe Bwana Yesu.
Amen.
Ambia huyo mwingine si wakati wa kulala tena.
Si wakati.
Katika hali ya kiroho usilale. Ni wakati wa kuamka kutoka kwa usingizi ambao umelala katika jina la Yesu Kristo. Songa.
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana asifiwe. Wakati tulipokuwa tunaamini, ninakumbuka. Hebu nyamaza kidogo. Hebu nyamaza kidogo. Hebu tufikiria wakati ulipookoka. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka vile ulivyokuwa unapenda Yesu? Hebu kumbuka vile ulikuwa unasikia kana kwamba anakuja the next minute. Vile ulikuwa unajitayarisha siku baada ya nyingine. Vile huko unataka kujichanganya na dhambi yoyote. Hukutaka mtu akunong'onezea kuambia mabaya, kwa sababu ulikuwa unampenda Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba Kristo sasa Atukuzwe Bwana Yesu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, wakati wetu wa kuamka kutoka kwa usingizi ndio huu umefika. Aha. Soma, soma, soma haraka.
Amen. Inasema, naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia.
Saa ya kuamka kutoka kwa usingizi imefika,
Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi
kwa maana wokovu wetu umekaribia
kuliko tulipoanza kuamini.
kuliko vile tulivyoamini kwanza. Aha.
12.
Soma, soma haraka.
Usiku umeendelea sana,
Usiku umesonga sana, nao mchana umekaribia.
mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza
Tuyavue matendo ya giza na tuweze kuzivaa silaha za nuru.
na kuzivaa silaha za nuru.
Atukuzwe Bwana Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nani anaweza taka apatikane na watu wakati wa usiku? Nani anaweza kutaka kuonekana usiku? Si vile tunavyokuja kesha, sio vile tunavyotembea kwa mchungaji, sio vile tunavyoenda kutembea kwa marafiki zetu, vile tu unavyolala usiku, kufunguke tu kuwe mwangaza na nyumba yako ipeperuke. Sasa tukutafute namna hiyo. Bwana asifiwe. Ni wangapi wanaweza furahia hiyo picha? Sasa wachana na nyinyi, nyinyi hata sitaki niwaulize. Imagine sasa mimi pastor, mimi mchungaji wenu. Usiku goka kiuno. Yaani kitu kifanyike. Oh my God. Hata ninaweza omba niondolewe Kenya, niende nikahubiri Saudi Arabia, mahala ambapo sijulikani na watu. Ni aibu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na kama hutaki kukutwa kama ni wakati wa usiku, lazima ukubali kuyavua mavazi ya usiku. Amen. Bwana asifiwe. Generation no nginya uikare wega, lazima ukae vizuri. Hata kama ni usiku, kaa vizuri. Hata kama ni mchana, kaa vizuri, kwa sababu Kristo yu karibu sana kuja. Praise the Lord. Imemalizia na kusema namna gani? Aha. Tuyavue mavazi.
Naam, 12.
Aha, tuyavue mavazi. Sema, soma hapo, tuyavue. Aha.
Okay, basi na tuyavue matendo ya giza
Tuyavue matendo ya giza.
na kuzivaa silaha za nuru.
Aha. Na kuzivaa silaha za nuru. Atukuzwe Bwana Yesu. Atakayefika mbinguni, atakayekuwa tayari ni yule ambaye atavaa mavazi ya mchana. Yaani ni kuvua mambo ya kishetani, mambo yote ya dhambi tuyaweke kando. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa tayari kwa sababu ya kuja kwake Bwana Yesu Kristo. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yametuambia ya kwamba tukae macho, kwa sababu wakati wowote Yesu anaweza rejea. Amen. Ni wangapi wanasema arejee leo? Ni wangapi wanasema arejee leo? Ninaona kuna mikono bado. Sasa mtu anashindwa, sasa niweke juu, niweke chini. Unajua anaweza rudi. Praise the Lord. Si Mungu akatusaidie. Hii ni changamoto, niwe tayari na wewe pia uwe tayari kwa sababu ya kurudi kwake Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Tuyavue mavazi ambayo ni ya dhambi, ambayo ni ya usiku, na tuvae silaha za nuru katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako tunapoenda mbele za Mungu kuomba, tunapoambia Yesu tutayarishe, tunapozungumza na Mungu umwambie ya kwamba niandae katika jina la Yesu. Nena pamoja naye, nena pamoja naye, fungua kinywa chako, mwambie Kristo, sitaki kuwa miongoni mwa wale ambao ni wajinga, lakini nataka niwe miongoni mwa wale ambao ni wenye busara katika jina la Yesu Kristo. Oh Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niko mbele zako ewe Bwana, ninalitukuza jina lako. Asante kwa sababu wewe unaishi, ninakupenda sana. Pokea utukufu wote katika jina la Yesu Kristo. Umetuhamasisha siku ya leo ya kwamba tuvae mavazi ambayo ni ya nuru, tuwe tayari kwa sababu ya kurudi kwako katika jina la Yesu. Ukatusaidia ewe Bwana, ukanisaidia Kristo, nikaweza I give you the glory. I give you the honor, Lord. In Jesus name. Asante kwa sababu ya huyu msikizaji wangu. Asante kwa sababu ya huyu ako hapa. Asante kwa sababu ya ambaye anayenitazama. Ninamwombea neema katika jina la Yesu. Kampiganie, kamsaidie kuvalia mavazi ambayo ni ya mchana. Tusaidie kuwa tayari. Tuondolee roho ya usingizi wa kiroho katika jina la Yesu. Tukatembee katika nuru, tukavae silaha za nuru leo na hata milele katika jina la Yesu. Tukushukuru sana. Pokea heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tupigeni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa kwa sababu ya kujumuika pamoja nasi. Wewe ni wa maana sana. Asante kwa sababu ya your comment. Asante kwa sababu ya kushare habari hii. Asante kwa sababu ya kutufuatiliza Jumapili baada ya nyingine. Neema ya Mungu ikakutoshe katika jina la Yesu. Pengine uko pale umejipima ukaona ya kwamba bado sijakamilika, na uko pale kwa mitandao, wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanaonifuata. Unaweza rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, asante kwa kunipenda. Asante kwa sababu kuanzia leo ninajiweka tayari, nisiwe kama wale wapumbavu, bali niwe mwenye hekima. Utakaporudi niende pamoja nawe katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika jina la Yesu. Tafadhali unaweza kushare ama zaidi unaweza kufuatilia katika YouTube channel yangu. Unaweza kutafuta Reverend Godfrey Kim, na ukitazama yale Mungu atakubariki, na tafadhali usubscribe. God bless you so much in Jesus name. Shalom.